Tulipambana hapa na Mheshimiwa Diwani Kashai, tulipambana na Mheshimiwa mbunge na hii shule ikasimama. Niwashukuru wananchi wa kata hii kwa kutuunga mkono, lakini na manispaa yote ya Bukoba kwa jambo hili mpaka likafanikiwa. Najua toka tumekuja mwaka jana nilivyoripoti hapa hapakuwa na kitu. Ulikuwa ni uwanja tu wa mtu na maeneo ya watu binafsi. Na mawe yalikuwepo mengi sana hapa. Mheshimiwa mbunge, nikushukuru sana, na kwa kweli na hata kubeba jina la Byabato hatukuhoji tena. Yani sijui kwa nini waliandika Byabato, wangeandika jina lote kamili kuanzia lile la mwanzo lile, lakini limebeba sura pia ya namna ambavyo alipambana. Lakini pia tulifanya fidia wananchi waliokuwepo kwenye maeneo haya ili shule hii iweze kujengwa. Mheshimiwa Rais alileta fedha nyingi katika eneo hili. Wanafunzi hao walikuwa wakienda shule za mbali katika eneo hili, lakini leo wanapata elimu hapa tulipo. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais na tumshukuru sana kwa kuleta hizo fedha. Lakini hizi fedha Rais hakuzileta hivi hivi pia. Kuna mtu alienda kuziomba kule. Mheshimiwa mbunge wetu alienda kuomba kwamba tusaidiwe fedha tuweze kujenga shule hii na zingine nyingi ambazo pia zitajengwa katika eneo letu. Kwa hiyo fedha zimekuja, lakini mtu wa kila siku aliyokuwepo ni Mheshimiwa Diwani Kambuga wa kata yetu. Mheshimiwa mbunge, kama kuna simu ilinisumbua sana ni simu ya diwani. Kila wakati kabla shule haijaanza nilikuwa nikiona tu, najua ananisumbua habari ya shule ya msingi Byabato. Tulisumbuana sana, idara husika ya elimu wakahakikisha kwamba shule hii mpaka inasimama. Na mimi unajua tena mwaka jana ilivyokuwa, ilikuwa haipiti muda lazima tuje hapa kuangalia kitu kinachoendelea. Kwa hiyo nashukuru shule ilisimama na inaendelea vizuri. Niendelee kutoa radhi kwa wale wanajumuiya wa shule hii na kwa wanafunzi wa shule hii, tuendelee kutunza miundombinu iliyopo kwenye shule yetu ili shule yetu sasa iendelee kusimama vizuri. Lakini pia katika eneo letu, Mheshimiwa mbunge, kama ambavyo zamani kulikuwa kuna mawe mengi sana hapa, tukashughulika madarasa yakaweza kujengwa hivi, bado yamebaki mawe haya ambayo mengine pia ambayo pia ni hatarishi kwa wanafunzi haya. Tuendelee kuweka mipango vizuri ili eneo hili pia tuendelee kuliweka vizuri, kwa sababu kuna wananchi wanaoishi huku pia walikuwa wakitumia eneo hili. Kuna changamoto ambayo ilikuwepo pia, tutaendelea kuishughulikia. Na mimi niwashukuru wote mliokuja leo na kwa kuona mafanikio haya yaliyopo. Tutaendelea kushirikiana, tuendelee kumpa ushirikiano mkubwa Mheshimiwa mbunge pia. Leo kuwa mgeni rasmi yeye imeandika historia pia. Ni mahafali ya kwanza, lakini mwenye jina lake pia ndiye mgeni rasmi, na sisi tukasema lazima tuje pia kuja kuona mambo yanavyoendelea. Mimi na mkurugenzi tumekuwa na majukumu mengine, lakini tukasema tufike kwa muda huu, lakini kama tulivyoangalia ratiba pia tukasema tutakuja huko baadaye pia kukamilisha zaidi zoezi. Lakini pekee ni washukuru wenzetu wa CRDB pia. Mheshimiwa mbunge amekuwa akihangaika na shule hii pia. Amekuwa akiomba hapa na hapa na hapa ili shule hii iendelee kusimama. Wenzetu wa CRDB wamekuja hapa, tumewaona hapa pia, watatukabidhi pia. Watatukabidhi pia zawadi nzuri kwenye shule yetu ya Byabato. Tunashukuru sana wenzetu wa CRDB, tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu wa CRDB mwenzetu Majidi, lakini na meneja Mbaga pia kwa kusimamia hili pia. Ziko shule nyingi kwenye wilaya yetu mjini na vijijini, lakini kipekee wameamua kufanya jambo Byabato. Mimi niendelee kuomba wenzetu wa CRDB, shule hii ndio kwanza imeanza. Ilianza tu mwaka jana, hii ni mahafali ya kwanza. Leo ni madawati, mtaitembelea pia muiangalie. Muone pia mnaweza mkatusaidiaje pia kwenye shule yetu. Mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Mary Chatanda alipopita mwaka jana hapa alituomba na kutuagiza pia. Hapa tuna shule ya chekechea hii iliyopo hapa. Akasema madarasa ya chekechea haya wana madarasa yao, wana vyoo vyao, wana michezo yao ya watoto wanaocheza wao. Sasa wakawa wametuomba, wakawa wametuagiza mjumbe wa kamati kuu, hawa watoto ile michezo ni ya kwao. Sasa wakati mwingine mpaka watoto wa darasa la saba wanaenda kuchezea michezo ya watoto. Walau tungeweka na fence hata ya waya, wale madarasa yakajitegemea pia. Wanafunzi wakiingia wawe peke yao. Vile vyoo watumie peke yao, hata madawati ni ya staili yao pia, na michezo ni ya kwao ile. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo kwenye shule hii, tuendelee kuliangalia pia na wadau wengine, tunasaidianaje watoto wetu wa chekechea wajitegemee wao. Kwa hiyo na changamoto zingine nyingi, mkurugenzi, amini meneja wetu, uendelee kuangalia pia.
Namna gani, kwa sababu unajua tukisema asante maana yake tunataka tena. Niwashukuru sana, naomba tuendelee na ratiba bila kuingilia zingine zote ambazo zimekuwepo. Asanteni sana. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Umesimama vizuri sana. Unapendeza vizuri kama shule ambavyo ilivyo. Wakora.